Imekuwa siku fulani hivi ambayo kiukweli Young Africans waliipania. Utasema ni Yanga Day. Alo, kila kona ni stori za Yanga tu leo. Dakika chache zilizopita kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Young Africans wamemtangaza kocha wao mpya Sead Ramovic. Young Africans wameposti posta hii hapa ambayo imeandikwa Sead Ramovic, Young Africans Sports Club Head Coach. Kisha katika caption wakaandika karibu Young Africans Sports Club, kocha mkuu Sead Ramovic. Sasa rasmi Sead Ramovic ndiyo kocha mpya wa klabu ya Yanga baada ya kufukuzwa kwa kocha Miguel Gamondi, Muargentina huyo. Sead Ramovic ni kocha raia wa Ujerumani ambaye alikuwa kocha mkuu wa timu ya TS Galaxy ya nchini Afrika ya Kusini inayoshiriki ligi kuu ya Afrika ya Kusini, ambapo alijiunga nao mwaka 2021 na mnamo mwaka huu 2024 alitangaza kujiudhuru kama kocha mkuu baada ya mwendelezo mbovu wa TS Galaxy. Katika msimu huu Ramovic ameiongoza TS Galaxy katika michezo 6 akifungwa michezo 4 na kutoa sare mechi 2. TS Galaxy inashika nafasi ya mwisho kwenye ligi kuu ya Afrika ya Kusini, hali iliyompelekea Ramovic kujiuzuru kocha. Ramovic amedumu tangu 2021 hadi Novemba mwaka huu, huku msimu bora kwake ilikuwa ni msimu wa 2022-2023 ambapo alimaliza nafasi ya 6 kwenye ligi kuu ya Afrika ya Kusini. Huyu jamaa hana uzoefu sana na soka la Afrika na timu ya TS Galaxy ndiyo timu yake ya kwanza kufundisha Afrika. Kwa sasa Ramovic amekabidhiwa mikoba yote ya Miguel Gamondi ambaye ameiacha Young Africans katika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, huku ikishika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Una lipi la kusema katika hili? Je, ulikuwa wakati sahihi wa kocha Ramovic kuja kuifundisha klabu ya Yanga au angebaki na Miguel Gamondi? Ni upi mtazamo wako katika hili? Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi. Imekuwa siku fulani hivi ambayo kiukweli Young Africans waliipania. Utasema ni Yanga Day. Alo, kila kona ni stori za Yanga tu leo. Dakika chache zilizopita kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Young Africans wamemtangaza kocha wao mpya Sead Ramovic. Young Africans wameposti posta hii hapa ambayo imeandikwa Sead Ramovic, Young Africans Sports Club Head Coach. Kisha katika caption wakaandika karibu Young Africans Sports Club, kocha mkuu Sead Ramovic. Sasa rasmi Sead Ramovic ndiyo kocha mpya wa klabu ya Yanga baada ya kufukuzwa kwa kocha Miguel Gamondi, Muargentina huyo. Sead Ramovic ni kocha raia wa Ujerumani ambaye alikuwa kocha mkuu wa timu ya TS Galaxy ya nchini Afrika ya Kusini inayoshiriki ligi kuu ya Afrika ya Kusini, ambapo alijiunga nao mwaka 2021 na mnamo mwaka huu 2024 alitangaza kujiudhuru kama kocha mkuu baada ya mwendelezo mbovu wa TS Galaxy. Katika msimu huu Ramovic ameiongoza TS Galaxy katika michezo 6 akifungwa michezo 4 na kutoa sare mechi 2. TS Galaxy inashika nafasi ya mwisho kwenye ligi kuu ya Afrika ya Kusini, hali iliyompelekea Ramovic kujiuzuru kocha. Ramovic amedumu tangu 2021 hadi Novemba mwaka huu, huku msimu bora kwake ilikuwa ni msimu wa 2022-2023 ambapo alimaliza nafasi ya 6 kwenye ligi kuu ya Afrika ya Kusini. Huyu jamaa hana uzoefu sana na soka la Afrika na timu ya TS Galaxy ndiyo timu yake ya kwanza kufundisha Afrika. Kwa sasa Ramovic amekabidhiwa mikoba yote ya Miguel Gamondi ambaye ameiacha Young Africans katika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, huku ikishika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Una lipi la kusema katika hili? Je, ulikuwa wakati sahihi wa kocha Ramovic kuja kuifundisha klabu ya Yanga au angebaki na Miguel Gamondi? Ni upi mtazamo wako katika hili? Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi. Kuna uwezekano mkubwa Disemba 15 mwaka huu ikawa siku ya kwanza kabisa kwa nyota mpya wa klabu ya Simba Elie Mpanzu akaanza kuitumikia rasmi timu hiyo tangu asajiliwe katika klabu hiyo. Mpanzu ambaye alitambulishwa Septemba mwaka huu hajaanza kuitumikia klabu ya Simba.
kutokana na kutua baada ya kufungwa kwa dirisha la usajili. Baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kucheza mechi yoyote ya mashindano, Disemba 15 mwaka huu, Simba itakapokuwa ikicheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya klabu ya CS Sfaxien ya nchini Tunisia, Mpanzu anaweza kuonekana uwanjani endapo kocha Fadlu Davids atampa nafasi. Katika mchezo huo ambao utapigwa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Je, unatamani kumwona Elie Mpanzu akianza katika siku hiyo ama bado bado tumpe muda? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi. Kuna uwezekano mkubwa Disemba 15 mwaka huu ikawa siku ya kwanza kabisa kwa nyota mpya wa klabu ya Simba Elie Mpanzu akaanza kuitumikia rasmi timu hiyo tangu asajiliwe katika klabu hiyo. Mpanzu ambaye alitambulishwa Septemba mwaka huu hajaanza kuitumikia klabu ya Simba kutokana na kutua baada ya kufungwa kwa dirisha la usajili. Baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kucheza mechi yoyote ya mashindano, Disemba 15 mwaka huu, Simba itakapokuwa ikicheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya klabu ya CS Sfaxien ya nchini Tunisia, Mpanzu anaweza kuonekana uwanjani endapo kocha Fadlu Davids atampa nafasi. Katika mchezo huo ambao utapigwa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Je, unatamani kumwona Elie Mpanzu akianza katika siku hiyo ama bado bado tumpe muda? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.